Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tawhid. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wa la bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyida al-uqala'i wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha, salatan daiman mustamirran ila yawmin alqa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Maashara sada, asalu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha al masjid an yajma'ana ma sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama fi jannatil firdaus wa riyadhiha.
Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotukusanya hivi sasa ndani ya msikiti huu, atukusanye kesho peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani likiwezekana hilo insha Allah itakuwa lengo letu la kuabudu limepatikana. Lengo la kuabudu ni kwenda kuishi sehemu nzuri, ni kwenda kuishi peponi, na insha Allah tunaliomba, na hapa tumekaa tunataka pepo. Katika sura Bani Israil, Mwenyezi Mungu katika aya nambari 23 mpaka 24 amezungumza kitu kikubwa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Amepitisha hukumu Mwenyezi Mungu kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. Hii ni tauhidi. Na ibada ismun jami'un kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Na ukisikia ibada ni jina ambalo linakusanya yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayaridhia. Wa anwa'ul ibada kathiratun minha, na ibada ziko za sampuli nyingi. Minhumul mahabba, watu wakapendana kwa ajili ya urafiki, watu wakapendana kwa ajili ya dini, watu wakapendana kwa ajili ya mahusiano, ndoa. Hii ni ibada kubwa. Kwa hiyo watu wapendane, wahurumiane, wapeane mapenzi, ni sehemu ya ibada. Wanadhuru, na kuweka nadhiri ni sehemu ya ibada. Inni nadhartu lirrahmani nadharan, naweka nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akinitekelezea Mwenyezi Mungu inshallah kitu fulani, na mimi nitatasadaka jambo fulani. Nadhiri ni sehemu ya ibada. Waliweka nadhiri mitume alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliweka nadhiri kuchinja mpaka mtoto wake. Na siku hizi nadhiri hatuweki, pia ni sehemu ya dua mbali ya kuwa ni ibada, na inaweza ikawa nadhiri ni sababu ya wewe kukutekelezea baadhi ya mambo. Mimi mmoja ya wake nilowaoa alikuwa akipata watoto wanakufa. Basi tukasema inshallah kitakachojaliwa tunakiwekea nadhiri, tutachinja ng'ombe alionona. Na nadhiri ni deni, lazima utekeleze. Basi alipopatikana mtoto kama yule, tukaitekeleza nadhiri ile. Mwenyezi Mungu anafurahi. Ni sehemu ya tadarruan, kujisogeza kwake Allah, ibada. Wale isti'ana, hata kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu ni sehemu ya ibada. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ikiwa unataka msaada mtegemee Mwenyezi Mungu, mtake yeye msaada. Mwenyezi Mungu, nimepewa kesi wala siwezi, lakini wewe haikushindi, nisaidie. Mwenyezi Mungu, leo riziki zangu wewe ndio unajua, nisaidie.
Ndio ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tunakuabudu na tunakutaka msaada, alafu unaomba dua ule msaada, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Wal istighatha, hata kutaka ulinzi, mtake ulinzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifunge irizi, usiende makaburini, Mwenyezi Mungu anatosha. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu anatosha. Sasa waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameshapitisha hukumu hiyo Mola wako, hakuna kuabudiwa kwa aina zote hizi za ibada, wadhabuhu, mpaka kuchinja, kusali, kuomba, illa iyyahu, ila kwake yeye. Lakini kuna la pili limeongezwa, wabilwalidaini ihsana, wabilwalidaini ihsana, lakini na wazazi wawili wafanyiwe ihsan. Hemtizameni jamanini, Mwenyezi Mungu alivyotangaza kuabudiwa kwake tu. Ukijua Mwenyezi Mungu anathamini utu wa watu, ukijua Mwenyezi Mungu anajua kupangilia mambo, ukijua Mwenyezi Mungu muongozo wake ni bora. Alivyotoa amri, amri hii kwa binadamu na majini pia, akasema nataka niabudiwe peke yangu. La pili hakusema na matajiri sasa muwape heshima zao, japo hatuambii tuwadharau. Hakusema na viongozi wa kabila wa nchi wapewe kwanza heshima yao, japo hatujaambiwa tuwadharau. La pili kabisa, wabil walidaini ihsana. Mcha Mungu lazima aone lugha kama hizi azitendee kazi. Nafasi iliyochukua kabla ya kiumbe chochote, kabla ya mwalimu, kabla ya shangazi, kabla ya mjomba, kabla ya nani, wabil walidaini, na wazazi wawili. Najua wazazi ni wengi, eh? Babu ni mzazi, bibi ni mzazi, mjomba ni mzazi, lakini ikaanza kusema wazazi. Angeishia hapo tu, wazazi ni wengi, lakini wazazi wawili. Ukisema wazazi wawili ni baba na mama yako basi, na hao wengine wataingia, lakini kwanza wazazi wawili. Mwenyezi Mungu mpaka akazungumza maneno haya, anajua kuna vitu vitakuwa zaidi ya na zaidi ya haya. Yataingia mapenzi kati, utaingia uongozi na utawala kati, yataingia mapesa, vitatokea vitu mpaka utaviona vina thamani kuliko wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu alijua, hasa karne ya leo, kana kwamba aliona tutakuwa wana wa mapenzi, hatujiwezi sisi juu ya kupenda. Kupenda kwetu tuko tayari tumdharau baba, tumdharau mama, lakini mapenzi yetu yasivunjike, lakini kazi zetu zisivunjike, lakini vyeo vyetu visivunjike. Mwenyezi Mungu akatoa hukumu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Basi mimi nasema first class, kabla ya chochote nimeshapitisha amri. Na kwa kawaida mabwana, amri huwa haibadiliki mahma kana, lakini sheria inabadilika, lakini amri ni ile ile, amri haibadiliki. Sheria inataghayura, inatahawili.
Unaweza ukakuta sheria ya msikiti huu walikuwa wanaingilia mlango ule, sasa hivi wanaingilia huku. Ni sheria tu. Sheria zao wameweka kapeti jekundu, kesho wameweka jeusi. Lakini amri hapa paswaliwe, si sehemu ya kucheza mziki. Hii haibadiliki, na ikibadilika lazima inaingia. Na zile mambo za kiibada zikibadilika ambazo ni amri, utasikia watu, jamani, msikitini hapa kafanyeni mambo yenu nje kule, kwa sababu ni amri. Sasa Mwenyezi Mungu ashatoa oda kwa viumbe, wa qadha, ashatoa amri, hakuna kuabudu isipokuwa yeye. Wabil walidaini ihsana, na wazee wawili wafanyiwe ihsani. Hii ihsani ni kitu gani jamanini? Ihsani ni jambo kubwa, mpaka khutba ya Ijumaa, kila Ijumaa duniani lazima itaje ihsani. Khatibu akimaliza khutba yake, maneno ya mwisho asema ibadallah, ibadallah inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wala dhikrullahi a'azzu wa jallu wa atam wa aham wa akbar waqimis salah wa qumu lillahi qanitin. Tasikia Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Qad qamati salatu, qad qamati salat. Allahu akbar, Allah. Basi sawu wa'tadilu aqimu sufufakum. Lazima iamrishwe ihsan. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni adala, uadilifu na ihsan. Uadilifu ni upi? Ni upi uadilifu? Uadilifu ni tofauti na usawa, eh? Wanawake wawili, huyu ana watoto na huyu hana mtoto hata mmoja. Katika matumizi, yule mwenye watoto wengi na familia kubwa utamuongezea, hatofanana na huyu. Huu ni uadilifu. Usawa, mwenye watoto utampa 5,000 na asiokuwa na watoto utampa 5,000. Huu ni usawa, na kwa utakuwa hutendi haki. Uadilifu bimaana katika kazi zako unatoa posho na mshahara 300,000 tatu, basi kila mmoja we shika 300,000 yako kwa wakati. Huu ni uadilifu. Uwe mwadilifu, na mtu mwadilifu dua zake hukubalika. Mtu ana wake zaidi ya mmoja, alale atoe matumizi sawa, huu ni uadilifu. Lakini ihsani ni hii sasa. Ihsani ni kitu kinachotoka bila mkataba, bila kuombwa, bila kutakwa. Shekhe, nashukuru bwana na kuomba kwa ihsani yako niazime shilingi 100,000, nimebanwa, nimebanwa, nisaidie yakhe, inshallah nitakurudishia. Yule mtu hakurudi nyuma, pale pale akazama mfukoni, akamwambia shekhe, moja mbili mpaka 100,000. Ukaenda kuondosha ile shida yako. Unajua yule mtu ambaye amekuhitajia 100,000 mbele ya shida ina thamani kubwa kuliko ukampa 1,000,000 wakati hana shida nayo. Kwa hiyo 1000 inaweza ikawa na thamani kuliko 10,000 katika ashadaid. Ukimpa yule mtu, sikutegemea kama angenipa. Na saa nyingine shida zingine za mtu kutiwa jela hasa, na saa nyingine shida nyingine za kuuziwa nyumba hasa, alafu mufaja mtu akakukomboa, unasema amenizika bwana. Sasa na wewe kwanza uwe mwadilifu, kile ulichokisema kitekeleze.
Usisubiri aanze kukutafuta, deni langu Sheikh, mbona unanisumbua Sheikh? Unampelekea on time, ndani ya wakati, nafsul wakati, bana, pesa zako hizi, nakushukuru sana. Tena haina haja ya kushukuru sana Sheikh, wallahi nakushukuru, umeniokoa ndugu yangu. Hii ni uadilifu. Alafu pale pale bila yeye kusema, Shekhe, ulikuwa unanidai 100,000 na kuongezea na hii 10,000. Hai 10,000 ya nini bwana? Mimi sijakushikisha kwa riba, maana wanaokopesha kwa riba. Anasema utaniletea 110,000. Lakini huyu hajakuambia hivi, hii 10,000 Shekhe, hii ni asante yangu. Kumkopesha mtu inahitaji moyo. Umeniamini, nimeondosha shida. Na si kwamba katika hichi kuna chochote unaingiza, ni moyo wako msafi. Kwa hiyo hii 10,000 na wewe ikufae. Hii inaitwa ihsan. Ihsan ni kitu kinachopendeza, kinachovutia mno, naye hatokusahau. Siku nyingine huyu bwana wa kusaidiwa, anajua kubebeka. Ni wachache katika jamii wanajua vitu kama hivi. Ihsan. Ihsani ipo katika kila kitu. Na Allah kataba alhasanat ala kulli shay. Ihsani ipo juu ya kila mambo. Sasa kwa wazazi wawili kuna taa, lakini kuna ihsani. Kuna kumheshimu mzazi kwamba kauli yake hairudi nyuma. Nisikilizeni jamanini, mzazi wako akikuomba kitu, letee matenge, letee sukari, naomba pesa, ukampatia, ile ni taa, na wewe ni mtoto mtiifu. Pale pale tu, Shekhe, mbona unaenda mbio? Ah, mzee kijijini kaniambia nimtumie 30,000. Hii ni taa. Na kupitia jambo hili tu la utiifu, bado kuna watu wanabarikiwa kwa baraka za wazazi, wanafungua mambo yao ya kila leo. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema hilo, kasema zaidi ya hilo, ihsana. Wabil walidaini ihsana. Wazee uwape ihsani, si taa peke yake. Na mzazi yoyote anayepewa ihsani ataenjoy na kufurahi, na lazima akuombee dua. Maana ya ihsani ni kumpa hata hajaomba. Ndio maana nikasema ni watu wachache wanaojua thamani ya ihsani. Kuna vitu vitatu: kuna adala, kuna ihsan, kuna ithar. Hivi vyote ni vitu ambavyo mtu avivae. Cha kwanza, mtu ajitahidi awe mwadilifu popote alipo, awe na uadilifu katika maneno yake, katika uongozi wake, katika vitendo vyake, katika maamuzi yake, katika kulea kwake, katika kuoa kwake, mpaka kuacha kwake, awe mwadilifu. Lakini ihsan, awe anajiongeza, awe ni mtu wa thanks, wa shukurani. Kitu kidogo tu anafanya ihsan. Ihsani inasababisha upendwe. Almuslim manfaa, khairu nnas anfa'uhum linnas. Mwana mzee Mtawa, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Waweza ukaja na muhindi tu nje huko, unauleta humu msikitini, si adhana bado, maji ya kusukutua yapo, unawakatia watu muhindi. Sasa umetumwa mzee, niliona hapo nje tamu, nikaona nsile peke yangu. Zama za masahaba ilikuwa hivi, watu yantadhiruna ala ahdi rasuli, watu wanasubiria salatu al-isha. Mwingine akaja na vipande vya nyama ya ngamia. Jamani, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na wadhi, tutabaruku kidogo. Yani mtu anatoka hasa nyumbani kwake, anaambia mke wake, habibti, emtengeleza mambo kidogo, hizo nyama hizo nipe nipeleke msikitini, mujahidina wakale watafurahi bila shaka. Umeona ihsani hiyo? Na hapa msikitini mtu hajakaa sawa, umemtia 2000, 10,000, si lazima akuone umekuja na gari mpaka akuombe. Basi wewe mwenyewe tu unanyosha ule mkono, mtu wa ikramu. Hii ni ihsan. Chengine kinaitwa ithar.
Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hii ithar yani ni kujinyima wewe umpe mwingine. Hii ithar imevuka zaidi. Kibaya nile mimi, kizuri yale fulani. Sasa ukimfanyia mzazi wako ihsan, Mwenyezi Mungu ndo amekusudia jambo hili. Sikilizeni hizi aya hizi. Unwani ya muhadhara wetu wa leo inasema, ogopa chozi la mzazi halirudi. Mzee Mtawa, kuna matone mawili ni ghali sana. Haya matone Mwenyezi Mungu kayanunua. Tone la kwanza la damu, ni haramu toka kuumbwa dunia kumtoa mtu damu bila sababu. Ndio maana anayeua fakaannama qatala an-nasa jamia, hukumu yake ni sawa dhambi yake na aloua dunia nzima. Qabil alipomuua Sayyidina Habil, watoto wa mzee Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, yule kijana alidraw dhambi mpaka leo kila anayeuliwa duniani dhambi zile anaongezewa, anaongezewa, ana mzigo mkubwa sana madhambi Qabil. Watu wangapi wameuawa duniani? Liannahu, Mtume asema liannahu man sanna alqatila, yeye ndo aloanzisha mwendo wa kuua. Kwa hiyo tone la damu, lakini likitoka kwa sababu ya harakati ya dini, unakwenda katika dini umejikwaa, yakatoka madamu, ukatokea ugomvi, mnahami jihadi, ukauawa, zikatoka damu. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu amenunua mali na nafsi za waumini, alafu ananunulia pepo. Kwa hiyo mali na nafsi zishanunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulipwe pepo. Tone la pili la hatari sana na watu hatulioni ni tone la chozi. Machozi haya ni jambo kubwa sana. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Siku ya Kiyama kuna watu wa aina saba watapata kivuli cha arshi ya Allah. Minhum, miongoni mwao, shabun, ni rajulun, ni mtu ambaye amekaa pembeni akapata hofu ya Mwenyezi Mungu, fafadhat ainahu min ad-dam'i, akaanza kutiririkwa na machozi. Yale machozi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatafuta machozi yanayomhusu yeye, basi machozi kama yale anampa pepo siku ya Kiyama. Sasa machozi yako ya aina nyingi. Kuna machozi ya laana. Shawahi kuyajua machozi ya laana ni yapi? Na kuna machozi ya sumu. Lakini pia kuna machozi ya baraka. Lakini pia kuna machozi ya furaha. Lakini pia kuna machozi ya huzuni. Haya yote ni aina ya machozi. Ukimteremsha mtu machozi ukamsononesha, manake moyo ukiumizwa, moyo ukijeruhiwa, basi unasababisha mtu kutoa machozi. Inawezekana ukamdondosha mtu machozi, tone lake moja la chozi likashuka na mamilioni ya laana, ukawa hufanikiwi. Si unaona kama wanaume wengi wamefungwa mikono, wanaume wengi wanaumwa magonjwa wala hayapati dawa, lakini shortcuts unakuta ni vile vilio vilivyotawala vya wake zao. Wanawaliza wake zao, wanawalilia sana, baraka katika maisha yao imeondoka. Chunga sana chozi. Wenyewe wanasema anayemdondosha mwanamke machozi ni muuaji, ni muuaji. Machozi ya laana kama haya. Sasa machozi, ndugu zangu, ni kitu kibaya. Wallahi nakumbuka Kuna mtume mmoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alililiwa na kaumu yake. Ile kuliliwa kwake Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa kifo. Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat. Nabii Yunus aliondoka akawakimbia watu kwa hasira nyingi, akafikiri tutamwacha bure bure, tukampeleka kwenda kumezwa na samaki. Kilichomsababisha kuingia misukosuko, dua za machozi, watu walikuwa analia, wanataka sasa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kiongozi wa kuwaongoza ili wasipate adhabu hayupo, kashakimbia. Mwenyezi Mungu hajamwacha, hajamwacha kabisa. Machozi ya kijiji, kijiji hiki kilikuwa Iraq. Sasa twende kidogo kidogo. Unajua machozi mabaya ni yapi? Unajua machozi ya laana ni yapi? Unajua machozi ya maangamivu na maumivu ni chozi la mzazi. Hawa wote tuliowataja wanasubiri baada ya tauhidi. Hutakiwi ufeli hapo katika tauhidi. La pili, nguzo ya tauhidi baada ya tauhidi ni wazazi wawili wafanyiwe zaidi ya toa ihsan. Kinyume chake ukimdondosha mzazi wako machozi, kinyume chake mzazi wako akikuwekea fundo au una tabia ya kumuudhiudhi kila saa. Yaani kuna baadhi ya watu mzazi wake kama mke mwenzie, kama mshikaji wake, kama rafiki yake, mpaka mzazi anafikia stage utaniua. Wako baadhi ya wazazi wamebeba pressure sababu ya watoto wao. Wapo, chozi la mzazi alirudi. Nchi ya Zanzibar alikuwepo mama mzazi ana binti yake. Yule binti akawa hana utulivu, kashaingia baligh. Mama kamlea bila ya baba. Baba yako ashatutelekeza, nisikilize basi mwanangu, usintie aibu. Mtoto hasikii, ashampata mshefa, mama kashaishiwa. Na mara nyingine anasema usinichagulie kupenda, mimi nimeona jua kabla yako, nisikilize basi. Hakuna cha kukusikiliza, anakwenda anarudi. Tabia ile ikamuuma mama. Ilivyomuuma mama yule, akamwambia, mwanangu, utakuja kuleta mimba hapa untie tabu mimi, ukishazalishwa watakukimbia. Sasa mimi nimesema mpaka nimemaliza maneno, husikii. Siku hiyo akarudi usiku zaidi. Mama akashindwa kuvumilia, akampiga binti yake, akamtandika binti, akamtandika binti. Lakini watoto wa siku hizi wanajiona wamekuwa. Yaani ukimwona mtoto anaanza kukujibiza, kukupiga pia hayuko mbali. Ndio maana mzazi unashauriwa usigawane authority zako na mtoto wako, usigawane naye mamlaka ya utawala. Ukianza kumwelekeza mtoto akiwa mkaidi, we nyamaza. Saa nyingine we mimi nakwambia mama bwana sio hivi. Ah, mwanangu unasonya. Saa nyingine vitu vingine uangalie, wewe mtoto wewe, mbegu yangu ya uzazi wewe, kijusi cha tumboni wewe, hujui chochote wewe. Mimi nimekubeba choo chako mikononi mwangu. Leo ushakuwa na ndevu, ni baba sasa. Ushajua wanaume, ushajua wanawake, sasa unajiona una vijisenti, umeona dunia umeipata. We hukuwa chochote. Mimi ndo najua nguo yako, mate yangu saa nyingine ndo chakula chako. Kila kitu mkilainishe ule mdomoni, tayari Mungu ashakudhalilisha. Leo we hujaona tu, asilia yako ni mimi, hukuwa chochote. Ningeweza kukutupa mfuko wa rambo. Mapenzi Mwenyezi Mungu aliyoyaweka kati ya mtoto na mzazi wake ni makubwa, na hakuna mtoto atafikia mapenzi ya mzazi wake abadan. Haya mapenzi lazima yalipwe.
Nilikulea kwa mapenzi. Unakuta mzazi mtoto akiumwa hana amani kabisa, anachanganyikiwa. Usiku unalelewa wewe na baba na mama. Baba katoka kwenye safari kachoka, mara nyingine atakapumzike na mkewe, unaanza mikelele, unalia, wanaacha hata starehe zao zingine. Mtoto alale, mtoto hayuko sawa. Wanakutakia kheri wewe. Saa nyingine cha kukila hakipo, watajidhiki ule wewe. Toka huko tumboni wana pressure, atatoka salama huyu mtoto, mtoto atakuwa mzima. Dokta, mtoto unaona hachezi, wanaenda mbio kwa ajili yako tu. Walianza kukupenda kuanzia tumboni, wakakupa kila security mpaka ukakua. Kila sana kushika mtoto ana joto, kianza kutambaa tu wanafurahi hao wazazi. Sasa mzazi ukimwona mtoto mkaidi, na watoto wa kileo heshima kabisa wala nidhamu hawana, ukiona anaanza kubishana na wewe, unamtuma ananuna, wanasema mwache, usibishane naye wakati ule ule, mwache. Ambia basi baba, haya umekuwa, mwache. Sasa ukibishana naye unagawana naye utawala. Sasa akianza kukufukia wewe, ukienda litamtachi, baadaye atakufuata, pole baba, nilikuwa na hasira, mama pole. Sasa pale unamuita, mimi sio saizi yako, usibishane na mimi kabisa, kwa sababu mimi nikikukunjia roho tu hivi hutoboi, hutoboi kabisa. Sasa tizama, chozi la mzazi halirudi. Mama kama yule kwanza kumpiga binti yake, ana haki, kamzaa. Binti kaona kakua, akaanza kumrudishia mama yake. Na saa nyingine tunapata miili kuliko wazazi wetu. Kampiga mama, mama kazidiwa bwana ndani. Tena mtoto kahamaki, aanza kumpiga mama kweli kweli. Wewe unawezaje kunipiga mimi? Unaniona mimi mtoto mimi? Kitu gani nisichokijua? Unaona mimi mjinga, kunizaa ishakuwa tabu. Inakuwaje tena hii habari? Kukutakia kheri, kheri unazidi, unaona unanimiliki mimi. Sasa wacha nikuoneshe, mimi nishakuchoka. Mama akaanza kupigwa kweli kweli, na yule mtoto akawa hapigi kidogo, anampiga mama yake, anakusudia hasa kuua. Mama akaona hii ishakuwa hatari. Mwanangu unanipiga? Sio nakupiga tena, leo nitakuonesha na ndo mwanzo na mwisho, na sijui kama utatoka hapa. Kaanza kumpiga mama yake, kaanza kumng'ata mama yake, kaanza kumtia alama mama yake. Mama ikabidi aombe msaada kwa majirani. Nakufa jamani, ananiua mwanangu, ananimaliza mwanangu. Mama huyu siku yake ilikuwa ngumu sana. Wakaja watu mbio kumgombelezea mama, kwambia hichi kizazi cha ajabu, wewe unawezaje kumpiga mamako wewe? Umefikia hatua hii hadi mpaka umevuka mipaka. Sasa unaona huyu anafaa kupigwa. Lakini mama akasema, jamanini, msimzuie, mwacheni anipige, aniue, animalize. Msimzuie, mwacheni anipige tani yake. Haya, kwa nini unasema akupige? Mama alizungumza kitu kikubwa sana. Akasema, wallahi machozi ya mzazi hayarudi. Wallahi qissatun walidain qissatun taktubuha anta watarwiha auladaka. Maisha unavyoishi na wazazi wako wawili, wallahi ni simulizi unaiandika kwa mkono wako, alafu simulizi hii watakuja kuisoma watoto wako. Yani bimaana hivi unavyoishi na wazazi wako, watoto wako wataishi mara mbili yake, so vya kurithi vinazidi. Msilalamike mwanangu anisikii, wewe ulikuwa humsikii mzazi. Watoto hawamesemezeki, ulikuwa una tofauti na mzazi wako. Yani hapo tu Mungu hapaachi hapo kabisa. Action yake ina react kwa haraka sana. Basi huyu mama akasema mwacheni anipige kwa sababu wallahi billahi watallah, na mimi nilimpiga mamangu mzazi hivi hivi kwa kesi hii. Mamangu alinionya, we fulani usihangaike kiguu na njia. Mamangu alinikataza. Siku moja mamangu kanyanyulia mkono, sikukubali, nikampiga mamangu. Akalia mamangu.
Leo binti yangu kanifanyia vile vile au zaidi ya vile. Chozi la mzazi halirudi kabisa, halirudi. Kwa hiyo nikupongezeni kwa ujinga, lakini kama kuna yeyote amebishana na mzazi wake, amempuuza mzazi wake, ameona mzazi wake hana nafasi katika baadhi ya mambo yake, hili lazima litamtokea mara mbili yake katika familia yake. Hongera mwenye kuandika historia mbovu ya maisha yako. Hawa watoto, hawa wazazi, kama umewadondosha machozi, utakuja kulia kwa watoto wako, utakuja kulia kwa watoto wako, utakuja kuwekwa ndani shauri ya mtoto ulomzaa. Tunapitia mengi wazazi. Hakuna kitu kinachouma kama mtoto hasa umemlea, umemzaa, akakudharau. Inauma kuliko chochote kile. We ni sehemu ya kiungo changu. Mungu hajafa na wala hafi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tena la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tena lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Mungu hafi, anaendelea tena, haumchukui usingizi wala kulala kukubwa tena. Ndo mfalme wa mbingu na ardhi, yote ni yake, na yote hakuna kinachomghibu, anayaona, na maisha ni hapa hapa. Hivyo hivyo usilalamike, watoto wangu hawanitumii hela. Bwana, katika usela wako uliwatumia pesa wazazi wako, uliwajali wazazi wako, uliachia ndugu zako, huwezi ukafaulu. Na watoto wanakusahau kabisa. Ulivyooa tu ulikuwa huna habari na mzazi kabisa. Lakini pia hivi sasa watoto wako wana maisha mazuri, wewe unahangaika na kupanga leo, saa nyingine huna hata kodi, unasaidiwa na watoto wa watu. So katika maisha yako hukuwahi kuishi na mzazi wako. Umefika Dar es Salaam, ye kijijini ndo anastahiki. Na ukiwapa kitu kidogo tu utatangaza dunia nzima, na wasaidia wazee, lakini watoto wako huwasaidii, ni haki kwako. Lazima utachemka. Chozi la mzazi halirudi nyuma. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara. Mwenyezi Mungu anakupa tahadhari, hawa wazazi wafanyie ihsani, imma akawa wakazeeka kwako wazazi, wakaingia uzee, umekaa nao mpaka wakaanza kuwa watu wazima, ahaduhuma au kilahuma, ukaishi na baba na mama wakazeekea kwako, wote wawili au mmoja wao, wote wawili au mmoja wao. Allah anasema fala taqul lahuma uffin, fala taqul lahuma uffin. Anasema wakizeeka. Wakati tulivyoanza kufungua muhadhara tulisoma sura Tin, kuna aya moja tu nilikuwa naitaka inasema thumma radadnahu asfala safilin. Binadamu kapewa uzuri huo, tukamdondosha chini ya walio chini, ardhala al-umri, maanake akazeeka. Sasa mtu akishazeeka huwa anarudi utoto, shafahamu eh? Maanake mtoto akiwa mchanga anajisaidia hapo hapo kama hujamwandaa. Mtoto akiwa mchanga analia bure bure. Mtoto akiwa mchanga anaweza akang'ang'ania kitu. Na binadamu akianza kuzeeka anakuwa na hulka zile zile za utoto. Mtoto akiwa mchanga hawezi kutembea mpaka mumbebe, na babu akikaa juani mkongojo hawezi. Angalia hivi sasa likitokea la kutokea hapa tutakimbia, waliyadhu billah. Lakini wazee hawawezi kukimbia, na mzee hawezi kunyanyuka moja kwa moja, lazima atafute support. Kwani babu vipi, mikono imeka tu uzima, ndo hawezi, ndo utoto unaingia tena. Na mnaweza mkawa na mzazi wenu analia tu. Sasa hii inakuja utoto, zinaanza tabu za kiutu uzima, na watu wazima wana mambo mengi, ukali na kadhalika.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakishafikia stage hiyo, ili upate kheri, usiwaambie hata siku moja uffin. Maana ya uffin, usiseme hivyo. Asimwambie mwana na wewe mama bwana umezidi. Si mtu anasema hivyo, hapo ashaharibu. Na ukisema tu na wewe utakuja kuambiwa Wala takul lahuma uffin, usiwaambie ah. Ukishasema tu ah, na wewe utaambiwa hivyo hivyo ah. Yani usiwaambie nusu neno kwa ubaya. Hata ukiona kama unajiona kama unatengeneza, kama unasuluhisha, usimpayukie mzazi wako kabisa kabisa. Na saa nyingine kama anateleza, kuna lugha za kuwakabili wazee, lugha za heshima, lugha za heshima. Usiwaambie wazazi katika maneno haya. Wala tanharuhuma, tena Allah anasema wala usiwakaripie. Mara ngapi tumewakaripia wazazi wetu? Ukimkaripia mzazi wako, na wewe utakaripiwa katika maisha yako. Waqul lahuma qawlan karima, nasema na wao kauli ya heshima, kauli ya unyenyekevu. Mbona tukisoma na tukizungumza na mabosi tunazungumza nao vizuri? Saa nyingine bosi anakutukana mpaka anamaliza, lakini sawa mzee, samani. Tena watu wakuambia usibishane naye, asiwezi kumjibu, siwezi kumjibu, yule ni bosi wangu, na ni bosi tu. Je, mzazi alokuleta duniani usimkaripie, sema naye kwa kauli za heshima. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ficha lile bawa lako, ficha yale makucha yako kwa rehma, wahurumie sana hawa wazee hawa. Nasema kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu wahurumie wazee wangu wawili kama vile walivyonilea kwa huruma nilipokuwa mdogo. Wazazi wawili ni dhahabu, wazazi wawili waenziwe, wazazi wawili wakumbukwe. Wazazi hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsisitiza mama zaidi. Wazazi hawa, mama ana nyota tatu, baba ana nyota moja. Aheshimiwe mama sana, aheshimiwe tena mara ya pili na mara ya tatu mama aongezewe heshima. Alafu baada ya hapo umtafute na baba. Na haya yote isioneshe kwamba sasa baba anadharauliwa, hapana. Na wala isionekane kwamba mama ndo umemfadhili wazi wazi kuliko baba. Wote hawa ni wazee wako, lakini kuna ile kupewa, kwa sababu mama ni mwanamke na mama kafungiwa ndani, hana cha kukipata. Basi mkumbuke saa nyingine mama, mkumbuke, mpe kidogo asikose, lakini na mzee pia naye andaa fungu lake. Wazazi wako wahitajie pia wakufanyie dua, wazazi pia waombe wakufanyie dua. Lakini pia ukitaka kuoa, ukitaka kuolewa, ada njema, washauri wazee wako wawili, nachukua rai zao, na usiwe na maamuzi ya peke yao. Usiwaambie tu wazazi wako, mi najua mwenyewe, wala msinipangie, najua cha kufanya. Usiseme hivyo juu ya wazee wako wawili. Chozi la mzazi halirudi nyuma. Ogopa kuapizwa na mzazi wako. Kama ushawahi kuapizwa na mzazi wako, yameandikwa hayo na yatapita. Apizo la mzazi ni shida kubwa. Lugha za mzazi tunazozungumza si lugha za heshima. Angalia, nikupeni visa viwili. Siku moja alikuwepo baba na mama wamekaa, wana mtoto wao mdogo anatambaa. Basi mama akamuuliza mme wake, huyu mtoto ni wa nani? Baba akasema ni wangu, mimi ndo mwanaume. Kwani kwenu ulikuja na mtoto, si umempatia hapa? Huyu ni mtoto wangu, nimemzaa mimi. Mama akasema kweli mume wangu, lakini Huyu mtoto wakati wewe umembeba mgongoni mwako, ulimbeba kwa wepesi. Unacheza mpira, una watoto 20 mgongoni. Lakini siku ya kumzaa ulimzaa ukiwa unastareheka. Lakini mimi nilipombeba nilimbeba kwa uzito mkubwa, na siku ya kumzaa nilimzaa kwa uchungu mkubwa. Baba yule akamkumbuka mama yake mzazi akalia juu ya madhila ya watoto. Wanasema yuko mama ashawahi kuzaa mtoto akiwa mama yule ni mjane, kampoteza mume, mtoto yuko tumboni. Alipomzaa mwanaye kwa bahati mbaya, yule mtoto akaja jicho moja bovu. Sasa akipelekwa shule watoto wanamzomea, jicho la shetani hilo, jicho la shetani. Mtihani nauma. Mnasemaje nyinyi, jicho la shetani? Yule mtoto anarudi nyumbani analia, anamwambia mama yake, mimi sitaki kwenda shule, wananiambia nina jicho la shetani. Mama anamwambia kuwa na subira mwanangu, jicho lako zuri. Sasa ikawa ile kesi inajirudia, na mama hapendi na anatafuta hasa wanaomtania, mwanangu, mbona mna tabia hii? Mtoto analia hana raha. Yule mama kwa mapenzi ya mtoto moja kwa moja akaenda mpaka hospitali, akamwambia dokta, kwani haiwezekani ukaning'oa jicho langu umpe mwanangu na lake unipe mimi? Dokta akamwambia taaluma imeongezeka, ili linawezekana. Akamwambia nitoe sasa hivi. Angalia wazazi hawa. Jicho lile likatolewa, akawekewa mtoto wake, aibu ikaondoka. Mtoto anakuwa hajui. Alipokuwa mkubwa mtoto akasafiri nje, akapata kazi nje, akaoa na mwanamke wa Ulaya, akafanikiwa maisha, akapata na watoto. Shukrani yake ya kwanza kambloki mama yake mawasiliano yote, hataki mahusiano na mama yake. Mama huyu alimtafuta mtoto, pengine kafa, mbona kimya kingi. Akafunga safari mpaka alipo, kapelekwa na dereva taxi. Alipofika kule, yule bwana watoto wake walipofungua mlango kumwona yule mama na ule ulemavu wa jicho, wakaanza kupiga makelele, shetani mama huyu, shetani. Yule bwana alipotoka akaungana na watoto wake, huyu shetani kweli, unaona anatisha watoto wangu na macho yako mabaya, mimi sikutambui bwana, nenda. Mwanangu nitambui mimi mamako sitaki, usiseme hivyo nitaona aibu. Na leo ndio tulivyo, mtu hataki kuonekana mzee wake ni mzee fulani, ngozi imejikunja kunja, hajui tena kuvaa. Ukimuuliza shekhe, huyu mzee pia, mzee, sio mzee bwana, sio mzee kweli. Jifakhiri na mzazi wako, fahari yako bwana. Huyu mzee jamani, ni hata kama mlevi ndio babako, hata kama mwanga ndio mzazi wako, hata kama hasari kama wazee wengine, mheshimu. Wewe si ndio kasababisha uje msikitini sasa? Usisahau fadhila ya kuzaliwa si jambo dogo, si jambo dogo. Nakumbuka mimi mamangu zamani, inasikitisha sana, alikuwa anadaiwa shilingi 100 tu kakopa sijui ya mkaa kwa ajili yetu sisi. Mwenye mkaa alipokuja sasa ataka pesa yake, kidirisha kidogo, mamangu karukia dirishani, anatoroka deni la shilingi 100. Miaka kama 92 huko, shilingi 100. Na nikakumbuka siku nyingine ikafika sikukuu ya Idi, nyumba zote tulikuwa kijijini sisi, watu wote wamepika wali, sisi hatuna cha kupika kwetu. Mamangu analia, atamani watoto wake atawaliwaza vipi. Mimi nakumbuka nasoma kila saa, kitumwa ada shuleni, mama kuhusu ada ambia nishaongea na mwalimu, yeye kila siku nishaongea na ustazi, nishaongea. Basi siku akipata tena, yeye ametulea bila ya baba, maskini mjane kafiliwa, alafu je kumdharau hivi hivi kweli?
Hivi sasa tumekuwa kuna watu wanatusikiliza. Kuna mtu anakuita Sheikh Othman, asante. Huyo Sheikh Othman huyo alomleta mpaka akawa shekhe nani? Alafu leo shekhe huyu amdharau yule mama yake kweli? Jamanini, angalieni hadhi zenu. Unatembea na gari, watu wanakusifu, dereva mashuhuri, salau dereva anatisha kweli. Shekhe huyo alokusababisha uwe dereva ni nani? Wewe umeghafilika tu. Muungwana ni kitendo na muungwana hurudisha shukurani. Katika Suratul Luqman Mwenyezi Mungu kasema hasa anishkurli, mimi kukuumbeni munishukuru, wali walidaika, washukuru na wazazi wako. Nani siku moja tu alishawahi kwenda kuonesha shukurani zake kwa mzazi, japo kumwambia asante mama? Toka upo skuli anakupa kitu, sema asante, usemi. Na hivi sasa unaona kama vimeelea, unaona kama natural tu, umechomozea tu, tena unajiona bora kuliko yeye. Hii ni hatari kubwa sana. Mshike mzazi, mshike kabisa mzazi. Naam. Kuna binti mmoja nilimpenda sana. Huyu binti anachachamalia ndoa ya mama yake ivunjike. Wamekuja nyumbani kwangu kufanya ushauri ule counseling. Binti anasema nataka mama aachwe. Nikamwambia kaolewa na nani? Kaolewa na baba kambo. Alafu yule binti akasema, shekhe, najua utanielewa, nimemforce mama tuje utusikilize kwa sababu ninavyokuona kwenye mitandao wewe unampenda sana mama yako. Sasa baba wa kambo anamnyanyasa mama, kampiga mamangu, kamfanya mamangu. Sasa unajua mambo ya mapenzi yana mambo mengi. Anamnyanyasa na huyo hata afanyi maamuzi. Sasa mimi naumia. Nikamwambia mama, mambo ya mapenzi we mwenyewe ushalewa na mume na ugomvi wa wapenda nao, wewe ndio unaonekana adui. Ulichokosea mama, mambo yenu chumbani usimuoneshe huyu binti, hawezi kuacha kuumia. Kigombana na mumeo ndio mambo ya wanawake walivyo. Kitu kidogo tu lazima aseme, babako anachonifanya huko ndani mimi hata siamini, hata hela hajanipa, kanipiga, kanikunja, kanifanya hivi. Sasa yule mtoto hayachukuliki mapenzi kabisa. Lakini zile siku za kuburudika umwambii tumecheka na babako, tumefurahi. Wewe unampelekea negative tu, positive husemi. Sasa huyu anajenga kitu. Yule binti akasema mimi sitaki chochote, mimi nataka ndoa hii ife. Nishamchukia yule baba, sitaki hata kumuona. Nikamwambia mama, wewe ndio unavunja ndoa. Nikamwambia mwanangu, huyo baba unayesema ni mbaya, huyo mama yako anamtaka sana. Mama, ni kweli si kweli? Mama sema kweli namtaka. Muachane? Ah, tusiachane. Yule mtoto kashika kichwa, wewe si umesema kakuna nili juzi? Nikamwambia wapenda nao hao. Nikamwambia we mama, huu ufunge, usitoe siri za ndani na mumeo. Kugombana vitu vya kawaida, huyu utamjengesha chuki, na ukizingatia hajazaliwa naye, so tayari ana mapenzi ya mama. Akaniambia sawa, ngoja niende, lakini sijui kama yule baba nitamsalimia. Nikamwambia sasa, kama unampenda mama yako, msalimie baba yako, naye muheshimu, kwa sababu ndio kishakuwa tena baba yako. Ameweza kukaa na mama yako akafika mbali ambapo wewe uzi ukafika kwa mzazi wako. Kwa hiyo ashakuwa mzazi tayari. Heshimu, mpe heshima ya hali ya juu. Ndio yule binti akafanya nini? Akatulia. Sasa huyu ndugu yetu kamfukuza mama yake. Mama alipofukuzwa na mtoto wake, yule mama akazimia. Alipozimia kupelekwa hospitalini, hali ikawa mbaya, akawa anafariki. Akaacha wasia kwa mwanaye. Ile barua ikapelekwa kwa mwanaye. Mwanaye alivyoisoma barua inasema, mwanangu, unaniita shetani, ili jicho lako si langu, mimi nilifanywa upasuaji nikupe jicho hili. Leo unaniambia mimi shetani, nashukuru. Basi mimi nakufa kwa mawazo, tutakuja kuonana mbele ya Mungu, Mungu atahukumu mimi na wewe. Ishi na watoto wako wazuri wasiokuwa mashetani. Mimi mwenye jicho kama shetani, inshallah kwa heri na maisha yako. Wewe ushachanganikiwa tayari, ushaharibikiwa tayari. Si mimi nasema, Mtume sallallahu alaihi wasallama Alipanda kwenye mimbari, mimbari yake ina ngazi hizi tatu, akawa anasema amin, amin, amin. Masahaba anashangaa, anasema amin, haonekani anayeomba dua. Akaulizwa vipi? Asema atani Jibril. Jibril hayuko mbali, hamumuoni tu, yuko hapa. Kaja kuniombea dua, anasema alaaniwe vikali utakayetajwa asikutakie rehema. Nikasema amin. Amepata hasara mbaya atakayefunga Ramadhani afu akabakia na mazambi yake. Nikasema amina. Dua anaomba Jibril, anaitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema amepata hasara na majanga na matatizo, amepata moto wa dunia na wa akhera, yule ambaye amepata nafasi ya kuishi na babake mzazi na mamake mzazi, amepata bahati. Maana hii ni bahati, isipokuwa sio kwa na bahati habahatiki. Unajua kuna watu ni fungu la kukosa. Kama mimi mwenzenu, wallahi sijai kuita baba maisha yote toka nazaliwa mabwana. Nyewe wenye baba zenu subhanallah, mnawatupa tupa. Hata kuita baba unaona tabu, muita dingi, mzee, unaona aibu aibu hivi, unaona kama uswahili sana. Huyo mama mwenyewe una heshima, kuita mama unaona tabu. Bi mkubwa, bi mkubwa ndo nani bwana? Bi mkubwa ndo nani? Biasha. Basi hivyo hivyo sisi wenzenu hatujawahi kuita baba, tunatamani. Lakini pia kuna wengine hawajai kuita mama, ile mama hawajawahi. Na hivi mama yako unavyomnyalinyali na kumtesa, kuna wenzio walisoma kwa uchungu, kwa umaskini, kwa mankipata tu pesa nilee wazazi wangu. Alipopata tu kazi, wazazi wamekufa, maskini analia, anatafuta mtu shilingi 100 pa kupeleka ampe mzazi wake. Lakini kuna wengine wanaombea wazazi wao dua ya hewa, hawajawahi kuwaona kabisa. Unaambia mlipata ajali wakati ulipokuwa kichanga, kafa hapo hapo babako na mamako, na hawajaacha hata picha. Kwa hiyo mwenzio kila akimwona shangazi, labda ndo mama alikuwa kama hivi, labda ndo alikuwa kama hivi, hawajawahi kuipata. Kuna wenzenu wanatoa pesa kuwarehemu wazazi wao. Wewe leo umepata maisha, mzazi wako kumbebea ile ndoo ya maji tu haramu na alaiki. Haya makosa makubwa, haya makosa makubwa. Mimi leo naishi na mamangu, popote ninapokwenda nipo naye. Basi hata baba angekuwa hai, popote nilipo ningekuwa naye kabisa. Mama nimemjengea, basi na baba angemjengea. Na nimeanza kuonesha ukarimu kwa mamangu, sina mbele wala nyuma. Si kwa favor wazazi, lazima uwe una pesa, mambo mengi yanahitajika kwao. Na mzazi ni mtu ambaye hana uhasidi kwa mwanaye, yaani mwanamke duniani ambaye anaweza akamkubali mwanaume asokuwa na kitu akampokea ni mama peke yake. Mkeo acha uishiwe uone, lakini mama anakupa. Yaani mwanamke namba moja duniani anayemkubali mwanaume mgonjwa kufa leo ni mama peke yake. Umeoza unajisaidia hapo, mama hakutupi tena, anakubeba kwa mapenzi na upendo wa wazazi haukatikagi. Shekhe, zaa utakavyozaa, jukuu utakavyojukuu, lakini bado wewe ukirudi kwa mzazi wako ni mtoto. Wala hakuambii ushakuwa tena mtu mzima. Shekhe, hata awe mzee kama huyu, kama ana mamake aenda kuwekwa mapajani shekhe, mpaka wewe ndio unaona haya. Mimi mnavyoniona hivi shekhe, nina mke zaidi ya mmoja na hili si haya, lakini yule mama yangu mara nyingine anashindana na wale wake zake, wake zangu. Mara utamkuta anakuja, vipi, ushakunywa chai? Mchana utakula nini? Mbia mama pumzika, watoto hao hapo. Hakubali, sitaki ubaki na njaa, sitaki ubaki na njaa. Mtu chake mtu chake, huyo ndo mzazi. Sasa mzazi kama huyu, si tunawafikiria hivyo? We mtu unanunua hata vichipsi unakula peke yako, hata mama hata baba kweli. Ukipata mshahara, mademu kwanza, washikaji kwanza, kuvaa kwanza, wazazi hamna.
Tena bwana, kama amepewa chochote kidogo, baada ya kumaliza watu wote ni huyo mama, huyo baba ndo kabisa hapewi. Haya, muone huruma huyu mzee. Tokea mnakuwa huyu mzee madeni anaingia huku, akija msikitini anawaza nitamkopa mzee mtawa au nani. Mpaka sasa hivi mzee kashazeeka, vijana anajiweza na hawaangalii wazee. Huu si usawa huu kabisa, hamwezi kubarikiwa, mtafungwa mikono daima. Hamjui kurudisha hisani kwa wazazi wenu. Mtu wa kwanza kumfikiria ni mzee sasa hivi. Yaani kuna baadhi ya wazee wallahi wanapambana wenyewe tu. Mzee mwenye anapambana na ana watoto 10, 15, 20. Heshima. Yule ambaye hakuwahi kumnunulia matenge mzazi wake amnunulie. Yule ambaye hakuwahi kumjengea mzazi wake akiwa hai hivi sasa amjengee. Yule ambaye hakuwahi mzazi wake kula chake amlishe. Lakini yule ambaye haishi na mzazi wake afanye hima akae na mzazi wake. Miongoni mwa vitu vitakavyofungua life yako, mzazi wako kula chakula chako ulichopambana kwa mikono yako. Mlishe mzazi wako. Siku ikifikia stage mzazi wako kwa heshima zako na upendo wako kwake akakufurahikia, moyo wake ukacheka, we lazima ufanikiwe. Mimi sina mashaka ndugu zangu, wallahi sina mashaka. Dua njema kwa mzazi wangu kila saa. Unajua kila mzazi umwombea mtoto wake dua nzuri, lakini kuna zile dua hizi lazima aniombee, lazima aniombee. Ananiombea sana kwa sababu nahisi mimi namfaa sana sasa mzazi wangu. Mpaka dada kama yule anakuja anasema, najua shekhe wewe unampenda mzazi wako. Ni kweli nampenda sana, nampenda kweli kweli, na ninampenda kuliko wake zangu, nampenda kuliko wanangu. Yaani huo ndo ukweli. Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, Othman Michael wa karne hii, mambo ya kileo mimi niko mbali nayo. Mapenzi hayajawahi kunichanganya hata siku moja, na sidhani kwamba yatakuja kutokea. Mzazi yuko mbele kuliko ninavyovipenda vyote, kuliko hata mali yangu yote, yuko mbele zaidi. Na huyu nitamfadhilisha kweli kweli, mida mwakili yangu iko timamu. Mzazi wangu ana uwezo wa kuvunja ndoa zangu zote, ana uwezo, lakini ndoa zangu haziwezi kunikosanisha na mzazi wangu hata kwa bahati mbaya. Lakini pia na wake zangu nawapenda, nimewaoa mwenyewe, lakini haitotokea nikawafadhilisha kuliko mzazi wangu kwa chochote kile, japo kusafiri tu. Tukisafiri tukienda wapi, basi siti ya mbele kukaa pia ina heshima yake, atakaa yeye mbele, ang'ang'anie mwenyewe kukaa nyuma. Siku miongoni mwa siku tunaenda safari, mmoja ya wake zangu hajisikii vizuri, anaumwa. Yule mamangu akasema, huyu kwa hali yake akae mbele, maana huko nyuma atatingishwa sana. Nikamwambia hapana, akikaa yeye mbele, wewe ukikaa nyuma, tukikuweka nyuma tunaweza hata tukaangamizwa. Nitaendesha polepole, tafadhali weka hapa mbele. Mke wangu atakaa mbele ukiwa we haupo, weka mbele. Hiyo ndio habari hiyo. Kaa hapa ufurahi. Nyumbani kwangu nyumba ina vyumba zaidi ya moja, nyumba zote. Basi pale sebleni nimeweka television, wageni wanaona. Baadaye nikaona kila mtu nimwekee ndani. Basi ile TV nikanunua mara ngapi ya mke huyu na mke huyu, alafu na hii mama. Hata nikifanya stock ya chakula kuna fungu maalum la mama. Kuna mtu mmoja zamani alikuwa na tabia hiyo, Alikuwa na wake wawili na mamake mzazi. Basi akienda kununua kama ni fungu la dagaa, humwambia yule bwana, haya mafungu niwekee matatu, lakini hili la tatu nampelekea mamangu liongeze ongeze. Basi ndo utaratibu wake, kila kitu anachukua sawia, cha mama kinaongezwa. Mmoja kati ya wake zake kakasirika, na huyu ni mke mdogo. Siku moja yule mke mdogo akasema, kilichobakia pia umpe na zamu. Angalia heshima mbaya hiyo. Huyo mama yako kila kitu lazima naye umpe unachotupa sisi wake zako, kilichobakia na zamu umpe, yani bimana ukalale naye. Yule bwana hakugeuka, alimtandika kofi la maana kwelikweli. Mwanamke akakimbilia kwa kadhi. Yule bwana akaitwa, mbona umempiga mkeo? Asema, kasema hichi, nikimpa mama yangu kitu anasema basi umpe na zamu, kamtukana mamangu. Yule kadhi kasema, kofi halitoshi, talaka bado hujatoa. Bado hujatoa talaka, mpe tena, si moja, hafai kabisa. Wewe unaweza ukamtukana mama wewe? Yule bwana anasema, kadhi, tokea jana nishamalizana, nishaacha, hanifai. Lakini leo tumetawaliwa na mapenzi, la ilaha illallah. Eti kwa sababu ya mke unamwambia mama, we mchawi, unamloga mke wangu, ondoka hapa, usikae hapa. Hili ni tatizo kubwa sana, hili tatizo kubwa sana. Washikeni wazazi wenu. Nikupeni kisa kilichotokea Dubai, kisa cha ajabu sana. Imma yablughanna indaka alkibara, ina mambo mengi. Kuna mzazi mmoja alizeeka. Alipozeeka kwa bahati mbaya akapata uchizi. Unao mtihani. Alipopata uchizi hana utulivu, mnamjua kichaa tena, mama wa kamba, mama anaimba ovyo. Basi watoto wote kila mtu amtaki mama yake. Ndio ujue dunia ya leo. Wazazi wawili wanaweza wakalea watoto 10, lakini watoto 10 hawawezi kulea wazazi wawili au mzazi mmoja. Hii ndio dunia tunaoenda nayo leo. Ni hatari. Mnaona wazee wote waliochoka ufikiri hawana watoto. Shekha wana watoto na wana nguvu za kupambania maisha, lakini usawa tunaoenda nao unaweza ukafa na njaa ndani na mtoto wako akupokelei simu, na akikwambia anakutumia pesa, hiyo ndio ishakwisha. Dakika mbili anakubloki, umpati tena. Hiyo ndio habari. Lakini wanahonga, wanakula na watoto wa watu, mtihani mkubwa sana. Tena wametawaliwa. Unamkuta mwanaume mzima anahudumia familia ya mke tu, hamsaidii mama yake wala baba yake. Basi hao wazazi wanaamua tu kufungua roho. Ah, basi muache tu huyu, nikimkasirikia atakuja kuwa chizi bure, ananiuma, mwacheni na mambo ya. Lakini mtoto wako ana uwezo, ambia wala msiseme. Si uwezo kuja kututembelea haji, anasikia kabisa mzee anaumwa, watu wote wamekusanyika haji. Kuna mama mmoja alitoka kijijini akaja kwangu, watu wote wakaja kumuona. Mtoto wake ana miaka 9 hawajaonana, kila siku anamuita njoo, sina nauli, mambo magumu. Mama akapata udhuru, rehma za Mungu zikatokea, mama kaja Dar es Salaam. Nitieni huyo bwana, ni sehemu ya kutembea kwa miguu na ajaja, nipo kazini. Huyo mama akasema mimi sijazaa, ni sadaka ya dunia, huyo hanihusu tena. Kaambia mama usiseme, niseme nini? Yule mama akawa anapata simanzi, manake walikuja wamama wengi, kila mtu anatoka huku anakuja kumhagi mamake, mama umekuja, mama umekuja, mpaka mwingine analia, yeye asubiri watoto wake hawaji, wamekaa tu hivi. Huu si msiba huu? Unakuja msikitini kama huko, umeingia hapa, unakuta mtu anakutana na watoto wake kama hawajuani. Mmekutana kwenye msiba watoto wa, yani mtu mpaka yule mwanangu shekhe, Na akija hivi watu wamekaa hivi, anasalimia kwa jumla, salamu aleikum, sela huyo anakaa kule. Nenda kamhagi mzee, mbusu mzee, vipi waza vipi baba yake, ala huyu mtoto wake, hivi ndio inavyotakiwa. Lakini vitoto vya leo havina heshima, wallahi unapita na mzigo hakupokei. Na wakati wazee wa zamani anapokelewa mpaka bakora ile. Heshima imetoweka, lazima maisha magumu yapate. Mimi bwana nitakwambieni kitu. Tokea zamani bwana, mimi nilikuwa nikimheshimu sana mamangu. Yaani baada ya ukubwa wa Allah, namba mbili alikuwa mamangu. Tena mimi ile akili ya utoto Shemtawa, nilikuwa naamini dunia nzima hakuna anayemzidi mamangu umri. Yaani mtu akiniambia tu yeye mkubwa kuliko mama, ugomvi. Wewe mkubwa kuliko mamangu wewe. Hey. Basi Mwenyezi Mungu kanijalia, kanipa akili ya kutosha na kanipa mbinu ya utafutaji katika jiji hili la Dar es Salaam. Naamini baraka zote ni pale. Vitu haviendi vyenyewe vyenyewe tu. Mimi siku hizo naoa, mashallah, tayari ni baba anajua kujitegemea. Na mpaka leo haikuwahi kutokea kumlaza mke wangu njaa kabisa. Na mlazaje ndani ya nyumba hiyo? Yuko mama. Yuko mama. Mama ni mama shekhe, hata kama hana maana. Huyo ni mama. Inawezekana mzazi wako si bora katika society, katika jamii, mambo yake, lakini kwa sababu anakuzaa wewe ni bora. Na kauli mbiu mzazi akosei, hiyo ndo kauli yetu mbiu. Yaani mzazi akikosea kosa, lile kosa lichukue wewe. Usiseme mzee ana makosa, alitutetekeza sana huyu, alitufanyia, lile kosa libebe wewe, ili usikose fadhila na radhi za mzazi. Basi mama yule alivyokuwa kichaa, watoto wote wakawa hawamtaki, kila mtu hamtaki mama, ukimweka ndani ya nyumba moto. Wakampelekea mdogo wao mdogo, ndugu yao mdogo, wakamwambia bwana, sikiliza kwanza, we mziwanda, mtoto wa mwisho, umenyonya mpaka sasa, kaa na mamako. Basi yule mtoto kamchukua mama, si ni mamangu, nipeni. We, yule mtoto kaoa mke, hamna starehe ndani. Mama akianza vurugu, mara leo kavunja TV, mara leo na hivi vitu tumeviweka moyoni hatari. Mke kaja juu, akamwambia mume wangu, nimekupenda sana, lakini kwa hali hii kuishi na huyu mwenda azimu mimi siwezi. Mamako ana tabu nyingi, ndio maana wamemshindwa wakubwa zako, upewe wewe. Mimi simtaki mamako katika hii nyumba hii. Yule bwana akamwambia, we ishia hapo, huyu ni mamangu, nimpeleke wapi? Akamwambia, wala usiniambie ishia hapo hapo, sitaki unitese mimi, chagua mawili, unanitaka mimi, unamtaka mamako. Angekuwa Othman Michael angesema namtaka mama, lakini huyu bwana akasema mimi nakutakeni nyote. Mambo gani haya? Chagua moja, mama au mimi. Mke wangu nakutakeni nyote, wewe nakuhitaji na mamangu namuhitaji. Ambia sasa, sikiliza, mimi naondoka zangu, ishi na mamako. Mapenzi hatujiwezi. Akaambia basi njoo njoo njoo, siwezi kukukosa dia. We sema tufanyeje kuhusu mama, mimi siwezi kukukosa. Akaambia muue mamako, ndo solution. Namuua vipi mama? Ambia nyumba yetu ina ghorofa moja, huwa anapenda kwenda kukaa pale juu kibarazani. Mvizia akikaa pale kamsukume apasukie huko kwenye lami chini huko. Ambia hii kesi hii. Ambia si kesi bwana. Watu wakiuliza kulikoni, ambia mama alipofika pale juu chizi umemzidi kajitupa. Umenielewa au niondoke? Ambia basi my dear, dogo hilo. Ovyo kweli kweli. Usiku usiku kambeba mama yake sha. Kamsukuma umbali mkubwa. Unamuua mtu kikatili. Mama kaenda chini kapasuka vipande vipande. Watu asubuhi wamejaa. Yeye ndo wa kwanza kulia, jamani mamangu, kulikoni? Ameruka pale juu hatujamuona. Inna lillah. Lakini Mungu anaona. Ndugu zangu, mimi nakushangaeni sana.
Hata brother, hata ndugu usimsaliti kwa sababu ya mapenzi. Hawa wake kuna one day yes, si ndugu yako. Alokuambia mke ni ndugu yako ni nani? Kuna talaka jamanini. Wapenda nao ndo waacha nao, usiwe limbukeni wa mapenzi mjinga kiasi hichi. Mpaka unatenga watu wote usalimiani na ndugu eti kwa mke. Basi nikwambie, ugomvi wa mke na mume ukishatokea unakuwa mkubwa. Wallahi kama hawajai kukaa pamoja, wanasahau kabisa. Unajua maana ya qalbun? Moyo unaitwa qalbun, taaluma ya Kiarabu. Laqad summiya alqalbu bikathrati taqallubi fil hal. Umeitwa qalbu kwa sababu ya kugeuka kutokana na hali. Moyo huu leo huyu unampenda, husikii, huoni, kesho ndo adui yako mkubwa. Ndio maana maneno ya nidhamu, kalamu hukama ya wenye hekima na busara, wasema usimpende mtu kupitiliza, asa yauma ma, siku moja anaweza akawa adui yako mkubwa. Usiwe mke umempenda mpaka una kiasi, sote unatusimanga kwake, unamsema baba yako mama yako vibaya, unamaliza familia nzima. Anaweza akaja kuwa adui yako ukaisha. Lakini pia usimchukie adui yako chuki ikapitiliza, siku moja anaweza akawa saibu yako. Ndio Waswahili wakasema, wagombana nao ndo wapata nao, wapata nao ndo wagomba nao. Hali hizi zinakuja mara nyingi. Ishi katika hii dunia kwa mawazo na ushauri wa watu, angalia walokuzidi basi. Leo mapenzi haya, mtu huna guarantee mtaishi mtazikana. Maanake ile riziki ikiisha, hata mlikuwa kama maswahaba, maswahaba ameachana, we nani? Nikwambieni maneno magumu. Ile farji ya mwanamke ashia kumsi matusi, ukiangalia katika vitabu vya qadar imeandikwa mpaka dhakari ya kuingia. Yani kama mwanamke ameandikiwa dhakari mbili zitamuingia, utake ustake, atakusumbua tu muache, au utakufa akaipata ile nyingine, kwa sababu ni haki yake. Zaid bin Haritha mtukufu katajwa ndani ya Qur'ani. Magharibi tumeswalishana na aya hizo. Zaid na uchamungu wake ni sahaba, kaachana na sahabia, na yule sahabia akaenda kuolewa na Mtume Muhammad, aliandikiwa na Mtume. Kwa hiyo ndoa zinapangwa mbinguni. Usiwe limbukeni wa mapenzi kwa sababu hujui kesho yako iko wapi. Mtihani wetu sisi hatujui ghaibu ikoje. Kwa hiyo mtu mpende kwa kiasi, usipoteze madini yote, usiwaase wazazi. Huyu jamaa kamuua mzazi wake, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu si Athmani kama mimi, haikupita wiki naye akapata uchizi kama ule ule mara mbili yake wa mama yake, alafu naye akapanda pale juu akajiua mwenyewe, ameenda motoni, ameenda motoni. Ujumbe wa leo, tuna haki kurudisha shukrani kwa wazee, tukawashike miguu kabisa. Na dadangu mmoja nimempenda bure, dadangu mmoja katika kuzaliwa, alivyoona hapa Dar es Salaam mambo yake mazito, madeni inatokea. Wallahi siku moja alienda kijijini kwetu, alipofika akamshika mamangu miguu akalia sana, ambia we mama, mimi nimekukosea, haiwezekani nipate tabu hivi, mimi nimekukosea, na kama nimekukosea nisamee. Akamwambia hujanikosea. Ambia basi kama hujanikosea nywe maji, make niombee dua. Basi yule mama akasema Mwenyezi Mungu akufungulie huko mjini, simba wa mjini ni magari yasikugonge, na ukatafute uone, hakuna ambaye hajatafuta pesa. Mambo yake yakawa nafuu. Dua ya mzazi hairudi. Sasa wewe una heshima, mvuta bange, unanikaripia, nitakuombea dua gani? Kwani mimi sina nyongo? Sasa sana nitakukazia, Mungu mtie janga huyu. We kitoto kidogo cha kike nimekikuta Mombasa, kizuri kweli kweli, baba imamu, Allahu Akbar, kakilea kwa mapenzi, mamake kafa, kakilea, kakisomesha dini, kitoto cha kimanga kizuri. Kilivyokuwa kikaleta mchumba nyumbani, baba kumtizama mchumba, yani hawaendani na mwanangu, kumtakia maslahi. Akaambia mwanangu, nitafutie mwingine, kwanza mimi ni imamu, afu nimekusomesha, sitaki upitie maisha ya ajabu, utapata tabu. Mimi najua vijana hawa hawana maana. Akaambia usinipangie.
Wewe ulivyomuoa mama ulipangiwa na nani? Ambia mwanangu kuna radhi zangu, ambie hizo radhi zako nazisinifae. Wewe unaniambia hivi? Huolewi sasa. Ambia naolewa. Kaenda mahakamani kwa kadhi, kotini, kampeleka baba yake. Baba kaja kukamatwa, mnamdhulumu wewe binti. Alipofika kwa bwana hakimu, ambia hapana bwana, wala msinifanyie hivi, mwanangu aolewe na amtakaye, lakini wallahi naapa mimi ni imamu, siongei naye huyu mpaka kinasimama kiyama. Na hiyo ndoa tutaiona. Cha kwanza kabisa Mungu akawajalia wazima hospitalini, hawapati mtoto hata wa dawa, hata ile mimba kushika iharibike hakuna. Na kuzaa ni kiunganishi, kuzaa ni kiunganishi cha mapenzi katika ndoa, na watu wasozaa ni simanzi katika ndoa, simanzi kubwa. Uzazi umefungwa, wazazi unaona mchezo, alafu wenyewe hawaelewani kabisa. Mwisho yule binti anakuja kwangu kansel, niambia shekhe, huyu mume wangu na kuomba fanya chochote niongee na baba. Baba kasema hataki kuongea na mimi na hanisamee, niko tayari ndoa hata leo ife, hata huyu mume wangu yuko radhi tu iwe ndoa, maana hatupumui, yani tuko motoni. Baba anaambia shekhe, ishia huko huko, usije, siongei naye mpaka ahadi yangu kiama, nataka huyo binti akachomwe. Nikamwambia baba, rudi nyuma tafadhali. Mtoto analia, ambia leo katika dunia mimi nataka tu asiongee na mimi basi ajibu hata salamu yangu. Nikamwambia baada ya kuwa ushamtukana, umemfikisha sehemu mbaya mzazi, amepitia mengi kwa ajili yako. Kwa hiyo sisi hatuna ulimi wa kubishana na wazee. Waheshimuni wazee wenu, tusipowaheshimu tuswali tusiswali motoni. Kwa hiyo ujumbe wa leo, tafakari makosa kwa mzazi wako. Na mwisho, kama amekufa katika hali hiyo, muombe dua sana mzazi wako. Tuletee pesa hapa msikitini, tuletee majuzuu msikitini, mwambie shekhe, watu wote wanaosali naomba hizi fadhila dua zipelekewe mzazi wangu. Ukiwakumbuka na wewe utakumbukwa. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aqimis salam.